Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu ni ile ile tu ya kuweza kuunlock zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Kama ni mgeni tu na maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza, ukishabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwamba kwamba utaishajiunga na sisi na yale entertainment yote makali ambayo una deserve kuyapata kutoka hapa hapa Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Utakuwa ni mmoja kati ambao mmeweza kutisha like nobody's business. I think you already know mtu mzima Karim Benzema ni mmoja kati ya watu ambao wanazidi kutrend kinoma noma this time around, kutokana na the way ambavyo mshikaji ameweza kuvumilia kuwahi kuchukua hata kiatu cha mchezaji bora, lakini akiwa na umri wa miaka 34 ameweza kuchukua Ballon d'Or. Kunavyo vitu vingi ambavyo vinazidi kutrend this time around. Nadhani kusogeza na kila kitu, lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza, kisha bonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kwamba utaishajiunga na sisi na yale mafuta matatu makali ambayo ana deserve kuyapata. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuya access this time around. Kabla sijaweza kufika mbali, nipende kutoa shout kwa watu kutoka na mipaka ya 254 Kenya. Mnasema mnatupenda na sisi tunawapenda pia, lakini 255 tuna appreciate the way you have been doing. Mnatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa una deserve kuweza kukipata. Sasa in case you don't know, mtu mzima Karim Mustafa Benzema alizaliwa siku ya tarehe 19 ya Disemba ya mwaka 1987 mpaka this time around ana umri wa miaka 34. Ana urefu wa mita 1.85 ambazo ni sawa na futi 6 na inchi 1. In case you don't know, Karim Benzema pia ni mmoja kati ya watu ambao wana asili ya Afrika kutokana kwamba wazazi wake wameoriginate kutokea Algeria, lakini walimzaa Karim Benzema katika eneo ambalo linafahamika kama Lyon huko Ufaransa. In case you don't know, eneo ambalo amezaliwa Karim Benzema, Lyon Ufaransa, ni moja kati ya eneo ambalo lina ukubwa wa kilomita za mraba 47.87, lakini kutokana na sensa ambayo ilifanyika Januari mwaka 2019 inaonyesha eneo hilo lina takriban wakazi 522,969. Ni eneo ambalo limechangamka. Huko ndiko Karim Benzema alianza kujifunzia soka mpaka this time around anakuja kuwa nyota wa dunia kwa kuweza kuibeba Ballon d'Or. Bana, shoti nyingi ziende kwa mtu mzima Karim Benzema. In case you don't know, mwaka 2004 mpaka mwaka 2006 Karim Benzema alichezea Lyon B ambayo inapatikana huko Ufaransa, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, alifanikiwa kuipatia magoli takriban 15. Mwaka 2004 mpaka mwaka 2009 alichezea Lyon kama Lyon, ambapo aliweza kuscore magoli takriban magoli 43. Lakini ilipofika mwaka 2009 Mungu ndipo alipomuonesha njia yake ya kutokea, ndipo alianza kuichezea klabu ya Real Madrid, moja kati ya klabu ambayo ilianzishwa siku ya tarehe 6 ya Machi ya mwaka 1902 mpaka this time around ni klabu ambayo ina takriban miaka 120 kukiwa na kichapa au inacheza katika uwanja wa Santiago Bernabeu, na mkuu wake au rais wake akiwa ni Florentino Perez, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisimamia mpira wa klabu hiyo ya Real de Madrid au wengi tukifahamu kama Real Madrid, moja kati ya timu ambayo imemfanya aweze kupata mafanikio makubwa akiwa chini ya klabu hiyo mtu mzima Karim Benzema. In case you don't know, mtu mzima Karim Benzema akiwa anachezea klabu ya Lyon aliweza kupata mafanikio makubwa sana, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu pale alipopata Player of the Year, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2008, ndicho kitu ambacho kilimfanyia aweze kujiunga na klabu ya Real de Madrid. In case you don't know, mtu mzima Karim Benzema this time around anakuja kuchukua Ballon d'Or ambayo ameweza kuichukua mwaka 2022 na huyu in case you don't know, siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2022 Ikiwa ni BALLON DIOR ya 66 ameweza kuibeba mtu mzima Karim BENZEMA, na moja kati ya watu ambao walikuwa wana host siku ya jana alikuwepo pia mtu mzima Didier Drogba, ni mmoja kati ya watu ambao pia waliweza kuhosti tuzo hizo ambazo ziligawiwa siku ya jana. Unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya watu ambao wanazidi kutrend kinoma noma this time around. Didier Drogba, in case you don't know, alizaliwa siku ya tarehe 11 ya Machi mwaka 1978. Ni mmoja kati ya watu ambao ana ushawishi mkubwa kwenye soka, huku akiwa amezaliwa katika jiji ambalo linafahamika kama Abidjan huko Ivory Coast. Kwa unaweza kuona the way ambavyo na kunavyo vitu vingi ambavyo vinazidi kutrend kinoma noma this time around. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Naomba usahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kama ni mgeni tuona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red na yatakuwa colorless, na yakishabadilika kutoka kuwa red mpaka yakawa colorless, itatokea alama ya kengele, utaibonyeza. Na ukishaibonyeza itakwambia kwamba tayari na sisi na mafuta yetu makali ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu. Sisi kama Elly Media utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. E bana, as I told you before kwamba ukiwa unapata mainfotainment yetu makali afu dropishia comment zako ya comment section, utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. E bana, shout nyingi ziende kwa wanetu wote ambao wamekuwa mna show love like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment, usahau kuniwekea comment yako ya comment section. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza like nobody's business. Sisi tumekuwa tukidrop zile entertainment zote kali from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa una deserve kuupata umekuwa ukiupata. Don't get it twisted. Sisi ndo wanyama wakali, nazungumzia tinga namba 1 Elly Media. Ukidropisha maoni yako yakahusika sana kwa comment section, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha like nobody's business. Eh bana, sisi ambacho tumekuwa tukikifanya January to December, Monday to Sunday ni kukusogeza wewe na kile kitu ambacho umekuwa na deserve, lakini kwa niaba ya media na wafanyakazi wote wa media tunapenda kutoa shout nyingi kwa mtu mzima Karim BENZEMA kwa ule unyama ambao ameweza kufanya kuweza kubeba BALLON DIOR. Sio jambo la kawaida kutokana kwamba Watanzania wengi walikariri kwamba BALLON DIOR ni swala ambalo inabidi libebwa na watu kama kina Lionel Messi, watu kama kina Cristiano Ronaldo na watu wengine pia, lakini this time around mtu mzima Karim BENZEMA akiwa na umri wa miaka 33 ameweza kubeba BALLON DIOR. I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, drop your comment kwa comment section. Utakuwa umetisha like nobody's business. Na sign out, boom shaka.